Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Msanii aliyetekwa na kung'olewa jicho na kucha afariki dunia. Habari mtazamaji wa Limoz, nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na habari zetu. Kiukweli kuna matukio yanaweza kutokea yakawaumiza wengi na kuacha vilio na majonzi makubwa. Kuna matukio au vitendo vya kinyama vinaweza kujitokeza na kuishangaza nchi na dunia kwa ujumla. Ukijiuliza, je, aliyatenda haya ni binadamu au ni mnyama? Jiulize tu pale mtu anapokufanyia unyama mpaka anafikia kukutoa jicho moja na kukuchomoa kucha zako. Je, ni maumivu au mateso kiasi gani unakuwa unapitia? Hakika huu ni unyama na ukatili mkubwa sana unaopaswa kukemewa Afrika na duniani kote. Hapo nyuma kidogo kulitokea upotevu wa msanii wa muziki ambaye baadaye alikuja kupatikana na kugundulika kuwa alikuwa ametekwa nyara. Msanii huyo alipatikana akiwa ametolewa jicho lake moja la kulia pamoja na kuchomolewa kucha. Alipatikana akiwa hai, lakini Agasti 5 alifariki dunia kutokana na maumivu, damu nyingi kuvuja, na pia ikumbukwe jicho ni moja ya kitu muhimu kinachoshiriki ufahamu wa mtu. Waafrika sisi ni wamoja, pigo au chozi la wenzetu ni la kwetu pia. Msanii huyo wa muziki kutoka nchini Uganda, Ziggy Wine, amefariki dunia usiku wa kuamkia Jumatatu. Kifo hicho imeelezwa kuwa kimesababishwa na majeraha mazito aliyoyapata baada ya kutekwa. Ziggy Wine alitekwa wiki iliyopita na alipatikana jijini Kampala siku tatu baadaye, Jumamosi ya wiki iliyopita, akiwa ameng'olewa kucha na jicho moja kikatili sana. Ziggy Wine alikuwa ni mmoja wa wasanii walio chini ya mwavuli wa People's Power unaoongozwa na msanii mwingine na mwanaharakati Bobi Wine. Sababu za kutekwa msanii huyo mpaka sasa bado hazijajulikana, ila jeshi la polisi nchini humo limeahidi kuwatafuta watekaji hao kwa udi na uvumba. Kufuatia tukio hilo, wasanii kibao kutoka Uganda, Kenya na hata Tanzania wameonyesha kusikitishwa na tukio hilo, kwani sisi sote ni wamoja. Msanii wa Tanzania anaweza kwenda Kenya na Uganda na akapokelewa kama nyumbani, na hivyo hivyo kwa msanii wa Uganda na Kenya wanaweza kuja Tanzania na tukawapokea kama nyumbani. Wasanii wengi wameonyesha kuchukizwa, akiwemo Jose Chameleone. Wameomboleza msiba huo na kuahidi kutafuta suluhu ya kukomesha vitendo hivyo vya utekaji, ambapo sasa Jose Chameleone na Bobi Wine waliposti na kuandika machungu yao mitandaoni, huku pia baadhi ya wasanii wakubwa wa Tanzania kutoa pole kwa familia na sanaa ya Uganda. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilotokea nchi ya jirani huko kwa wenzetu, likiwa ni la kusikitisha na kuumiza pia, na mimi nikaona sio vibaya kukujuza na wewe. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 710 wa hapa hapa Limo Media.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.